Hii tawala yangu sina hizo sheria. Yeye anaweza kuletea hizo sheria kwenye huo kijiji cha Ikoni?
Mwana nene natumwa milimo. Tum, tum, tum. Utu. Nimetumwa kazi mimi.
Dumu mfalme wa Mramila.
Dumu daima. Tena bora nimekuona Bwana Rutema.
Niambie mtabiri wetu, kwani kuna tatizo?
Tatizo lipo. Inaonekana wewe mtawala wa Ikoni na mtawala wa Rubanga wanakuamini sana wewe. Wote wana malengo makubwa sana na wewe kijana, lakini wewe inaonekana unamsaliti mtawala wa Ikoni. Kwa nini kijana? Kijana, hivi unakijua kile ambacho unakitafuta? Unajua nini kitakupata kupitia hili ambalo umelianzisha? Maana mfalme wa Ikoni amekuamini sana wewe na kukupatia siri nzito nzito, lakini wewe umezichukua na kuzivujisha kwa mfalme wa Rubanga. Kwa nini kijana? Kuna makubwa sana yatakupata. Nimemaliza.
Huyu mtabiri ameyajuaje haya mambo wakati yeye anakaa kwenye himaya ya Rubanga? Na haya mambo yameyajuaje na wakati mimi nazizungukia himaya zote? Kutakuwa na jambo.
Haya, bye.
Haya.
Mtukufu mfalme, hivi amekuwa na mazungumzo gani?
Malkia wangu, huyu mtawala wa kijiji cha Ikoni anataka kunipanda kichwani. Mimi nimempa ile himaya ndogo aiangalie, sikumpa kwamba akaitawale. Sasa kuna mamlaka ambayo ameanza kujiwekea yeye ambayo hayatakiwi, yani hata kwenye jamii hayafai kabisa hata kidogo. Sasa kama ameanza kusema kwamba kila mkulima anayelima mazao pale kwenye ile himaya ya Ikoni atakapoivisha mazao avune kidogo ampelekee. Sasa malkia wangu, nataka nikampe onyo ili aachane na hizo sheria za kipuuzi.
Lakini inatakiwa uwe makini.
Ili eneo lote hili Yote hii ni himaya ya Ikoni. Sawa?
Ndiyo mfalme.
Hii yote ni himaya ya Ikoni, kuanzia hivi kwenda hivi. Hii yote ni himaya ya ufalme wangu, na mimi kama mtawala, na wewe ndo kijana ninaye kuamini sana. Nataka nikuonyeshe mipaka yote
Ndiyo mfalme.
ya himaya hii ya Ikoni.
Utukuzwe ufalme wa Ikoni.
Udumu milele ufalme wa Ndongo Ikoni. Najua wewe ni kijana shupavu sana katika ufalme wangu, nakutegemea sana.
Sawa mfalme.
Mazege,
Ndiyo mfalme.
tunaweza tukamweka baadaye huyo akawa mmoja wa wanajeshi wangu.
Kweli mfalme.
Endelea na majukumu yako.
Nashukuru sana mfalme.
Nahitaji kuonana na mfalme.
Mfalme, mtabiri amefika, anataka kuonana na wewe.
Mruhusu aingie.
Udumu utawala wa mfalme Mramila wa Rubanga.
Udumu ufalme wa Rubanga.
Mazegenuka,
Ndiyo mfalme wangu.
huyu ni mgeni katika himaya yangu.
Huyu ni mgeni, lakini huyu ni mzee kutokea falme ya Rubanga.
Asante sana mfalme wangu, ndo maana nimefika hapa. Hata mimi nilikukumbuka sana, ndo maana niko hapa.
Sawa sawa.
Ila mtawala wangu, kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea kwenye hii himaya yako, na ndo yamefanya mpaka mimi nimefika hapa. Mfalme, kuna watu wanaenda tofauti kabisa na sheria za himaya hii, na mimi kama mtabiri, kuna mambo mengi sana magumu nimeyaona ya ambayo yanaweza yakatokea. Kwa kuwa makini sana na kila mtu, usiwaamini watu ovyo ovyo, mfalme wangu. Mimi kama mtabiri nimeona nikufikishie hili ili chochote kibaya kisije kikakutokea, na kuamini sana mtawala wangu.
Nakuamini sana mtabiri wangu. Naomba kila kinachotokea hapa kwenye utawala huu unifikishie kwa wakati.
Usijali na asante sana kwa muda wako. Kwa heri.
Nilitegemea kwamba tunakutana na huyu kijana hapa ili nimwagize katika ufalme wa Rubanga. Mbona haonekani?
Mtawala wangu, tumsubiri tu kidogo, yeye atakuwa mbali sana.
Safi sana, inaonekana yuko makini sana.
Utukuze ufalme wa Ikoni.
Udumu milele ufalme wa Ndongo. Nataka nikuagize katika ufalme wa Rubanga
Sawa mkuu wangu.
ukaonane na Malkia. Sasa basi, kwa hili swala naomba uwe makini sana, kwa sababu haya ni mambo ya kifalme, na ukienda kinyume na haya ninayokuelekeza unaweza ukapata matatizo, kwa sababu haya mambo ni mazito na hii ni siri nzito, haitakiwa ajue mtu yoyote tofauti na Malkia. Na hata kama ikitokea umekamatwa, ni bora ufe kuliko kutoa siri, kwa maana najua utawala wa mfalme Mramila wa Rubanga ana ulinzi mkali sana. Kwa hiyo kuwa makini, umenielewa?
Sawa mkuu.
Fanya kama nilivyokuagiza.
Mtawala wangu wa Ikoni, ndio ufikishe ujumbe. Udumu utawala wa Rubanga.
Udumu daima. Naomba utupishe kidogo.
Malkia, nimeagizwa mfalme wa Ikoni, kuna siri nzito ambayo haitakiwi aijue mfalme wa Rubanga.
Hata usijali, niko makini juu ya hilo.
Huo ndio ujumbe wako Malkia. Anahitaji msaada wako na uwe makini sana.